Leo kwenye Dozi Kamili.
Ni vitu gani hasa vinaongeza hatari ya mtu kupata ugonjwa wa pneumonia?
Sasa kuna kama ulivyosema mwanzoni, kuna itikadi au kuna imani potofu ya kusema kwamba nimonia inasababishwa na hiki na kile.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi huwa ninapoona watoto wachanga wanaletwa kliniki, wanakuwa tayari wana joto ya aina fulani, na sababu ya hiyo joto ni sio kwamba ana homa, kwa sababu mama amemfutika kwa kiwango kikubwa sana kwa hofu kwamba asipate baridi atapata nimonia.
Ndio. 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 Kwa hiyo sasa ile mama kumkinga na mtoto kumbe
Ni muhimu kumweka mtoto asipate baridi, lakini kumkinga kiasi kikubwa sana, ile kumfunika mpaka anaonekana macho tu, haya, hiyo sasa kwanza inamuongezea joto mtoto, alafu sio sababu ya nimonia.
sawa. Ndio.
Ama sivyo baridi ingekuwa sababu pekee ya nimonia, ingekuwa sasa Ulaya kule kwenye mabarafu na nini, watoto na watu wote wangekufa na nimonia, au Njombe au Iringa au hapa kwetu au Moshi, Arusha, katika mwezi wa 6, wa 7, wa 8 ingekuwa balaa.
Baridi sio sababu ya pneumonia. Ndio. Au Njombe. Ndio.
Lakini tatizo ya baridi ni kwamba unamweka mtoto ndani au mtu mzima yuko ndani, chumba kile kinafungwa ili usipoteze joto lililokuwa ndani.
Ndani.
Umewasha tuseme hita ndani, mko kwenye sehemu ya joto, usifungue dirisha, baridi litaingia ndani, kwa sababu utasikia baridi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo unapokaa ndani, wewe Saidi, mimi hapa Karim, kuna mtu mwingine na mwingine na mwingine, tuko watu 4 5 ndani humo.
Ndio. Ndio.
Wewe una hema, hewa yako yote nahemea mimi, mimi nina hema, hewa yangu na hema wewe. Huyu ana hema ampiga chafya, huyu mwingine amehema amepiga chafya. Ile sasa hewa yetu imebaki ndani kwa ndani, haijabadilika hewa. Yaani kitu katika lugha ya Kiingereza tunaita cross ventilation, haipo. Kwa hiyo tunahemeana sisi hewa zetu wenyewe. Kwa hiyo tunaambukizana yale niliyokuwa nayo mimi nakupa wewe, yale uliyokuwa nayo wewe unanipa mimi. Ndio maana katika mazingira ya baridi yanaambukiza sana magonjwa hayo.
Aha.
Kwa hiyo best ni kuweka madirisha wazi, hewa ipite, ibadilike, na mtoto apumue hewa yenye raha
Kwa hiyo kumbe hapo Profesa, baridi haisababishi pneumonia, ila tabia zetu katika kujikinga na baridi ndo zinatupelekea tupate pneumonia.
katika mazingira ya baridi ndio ina.
Mtazamaji, tumeona kwamba sio kwamba baridi inasababisha pneumonia, lakini ni zile tabia zetu wakati wa kujikinga na baridi, wala sio AC inayosababisha pneumonia, lakini ni namna ambavyo sisi mkusanyiko wetu na zile tabia zetu tukiwa ndani ndo tunasababisha kupata pneumonia kwa mtoto.
Na hii ndiyo Dozi Kamili. Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.